One mwenye aliingia airport bila passport, na leo nimeingia Jacaranda, huku ni homeland, Lower Savannah,
Bado umeingia bila passport.
Ndio hiyo.
na naingia sahii nikiwa na passport kwa sababu ya serikali. Ile kitu yenye imenileta hapa kubwa ni nataka nione vijana wangapi wa Lower Savannah watachukuliwa kwa hii hesabu yenye tunaona hapa. That's number one. Number two, mi ningeomba serikali kwa wale vijana wenye tuna support government, wao wangepewa hizi chance wachukuliwe, ndo ule mwenye ako pale kando anaimba one term aone aibu, ndio ajue ya kwamba serikali iko hapo kusimama na nani na vijana.
Hakuwa inspired.
Kweli.
Ukitoa kijana kwa laini saizi na ameshinda the whole day hapo hivyo akiwa amekalishwa hivyo, na kumbe kuna mtu mahali alipeana elfu zake 600 anangoja tu maidhaa ifike na aingie kwa laini na wache mtu kama huyo, hiyo ni laana kubwa sana. So for today, mimi na wenzangu wenye tuko nao hapa tumekuja kuangalia hii recruitment itakuwa fair ama itakuwa unfair.
Kwanza niseti chave.
Na ikikuwa unfair, is better wasifanyange huku, waende waifanyange huko pale penye hakuna kijana wa Lower Savannah anafanya nini, anaona ama namna gani, ndugu yangu?
Ndio hiyo mama.
So juu hiyo maneno, mimi nishapata uniform, nataka tu nipewe silaha yangu niende naye nyumbani.
Ushapata uni bado silaha.
Kwa recruitment nishapita mtihani, security bado.
Tuko na Ghetto Tycoon.
So ile kitu yenye iko ni mkae tu wa pole, maneno tunaiangalia kwa macho, lakini kuna maidhaa itafika, tunaweza chukua action kwa mikono bwana, tukiona mambo yetu vizuri bwana, ama namna gani?
Haya.
Aha.
Haya, thank you very much. Thank you. Mimi naongea na Kizungu. Chukua pia na hiyo, chukua pia na hiyo yake. Chukulia hapo baba pia mimi. Utaniweka kwa TikTok.
Zote
I'm Professor Luke Odongo from Kenyatta University. We are saying that it is very obnoxious, it is very cantankerous, it is very maligning, it is very cajoling, it is very hoodwinking, and it is very bamboozling. We are saying without any iota of doubt that this recruitment must reflect the people of Lower Savannah. If that one does not happen, we will not accept. Kama mtu anapinga serikali asijaribu kukuja hapa ati anakuja recruitment. Anapinga serikali na anakuja serikali yake. Sisi tuko kwa government na tunasema Raymond Omolo, chukua vijana wetu. Mimi nachukuliwa cadet, mimi sitapanga line hapa.
Vile mmesikia amesema, sisi sio kupanga nini line,
Mimi nachukuliwa, sisi sio kupanga line, tunangoja
Eh.
uniform ni peke yake.
silaha. Sisi tunangoja silaha.
Kama ni uniform unaona ndio hii.
Na tunasema uniform tayari ndio hizi. Kochare ndio huyo hapa amebeba nini yake. Sisi tunasema atu Lower Savannah lazima vijana wachukuliwe.
Nimebeba vijana wote wa Lower Savannah nimewaleta, nataka silaha yangu niende nayo nyumbani
Na kama si hivyo mbato yoyo.
kabisa,
Hesabu isipoingiana kutakuwaje?
Hesabu isipoingiana, vijana wetu wasipochukuliwa, hii recruitment isikuje kufanywa hapa tena.
Eh. Eh.
isifanye huku tena.
Na unafikiria ni nini inafanya vijana wa mtaa wasichaguliwe, wasichukuliwe?
Isifanywe huku. Ni kwa sababu ya corruption. Lakini sasa tuko na President Ruto ambaye ameweka mikakati straight.
Eh.
Sasa hakuna corruption.
Ehe.
Raymond Omolo Ministry of PS wa Security, Bwana Raymond Omolo ame streamline hiyo kiwango. Tunasema hivi, hata mimi bibi yangu ni Mmeru. Nasema hivi, Kenya ni sisi ni watu moja.
Eh.
Tunafaa kuishi kama tunapendana.
Eh.
Bibi yangu ameniacha na miaka 10.
Eh.
Mimi niko 28, yeye ako 38.
Hebu ambie uko na degree ngapi?
Na amekuja recruitment.
Mimi niko na degree 3, nafanya
Eh.
Na amekuja recruitment.
ya 4 ya theology.
Ehe.
Nataka kufungua kanisa.
Eh?
Nataka kufungua kanisa.
Eh. Wewe huoni kama ni ati wewe na hizi degree zako ukichaguliwa kwa polisi hapa utaenda kufuta wengine kazi?
Tutavuta kama wewe una mimi nikiingia polisi ni kuvuta watu ambao walichukuliwa na backdoor.
Wenye hawana masomo.
Wenye wana masomo, tunataka watu ambao wamesoma. Vijana wetu wako hapa wamesoma hawana kazi.
Ehe.
Hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
Ehe.
Vijana wetu hapo wa Soweto wametulia tu mtaani hapa ati hawana mboka.
Eh.
Si hatuwezi kubali.
Na wamequalify masomo ama
Hawa vijana wamepiga mbuku. Hawa vijana wanapiga mayai, wamepiga mbuku.
eh. Eh.
Wamepiga mabuku. Huu ni material, huu ni material.
Eh.
Tunataka vijana wetu wa Soweto wachukuliwe.
Eh.
Hata hapa Savannah tunafaa kuletewa recruitment. Sisi kama watu wa hapa Savannah pia tunaomba recruitment. Una swali lingine?
Unaambiaje nini Murkomen?
Murkomen.
Eh.
Murkomen ni CS ambaye mchezaji kandanda kama mimi.
Ehe.
Tunamheshimu sana.
Ehe.
Yeye ndio PS wetu, yeye ndio CS wetu. Wakiwa wanafanya kazi na Raymond Omolo, tunataka watoe watu ambao hawajasoma katika police service.
Ehe.
Oh, watu wajipange.
Watu wajipange.
Ehe.
Na vijana wetu ambao wanacheza ball kama watu wa Bunge FC, tunataka vijana wetu wachukuliwe kwa polisi.
Ehe.
Vijana wetu wachukuliwe kwa polisi.
Na usisahau kukumbusha yeye kwamba wale wenye tuna support serikali hawafai kupanga laini, wanachomwa na jua, wanafaa wanatolewa kwa manyumba wakiingia kwa polisi.
Eh. Yes. Direct.
Kweli direct.
Hey, tunachomwa na jua na wengine wenye wanasema one term na
Tunachoma kwa jua.
Mm.
One time,
sisi ni watu wa two term.
Mm.
sisi ni watu wa two term.
Okay, kiongozi, wewe ni challenge kubwa gani ambayo unaona hapa vijana wanapitia kwa hii
Hapa kwanza mvua imeanza kunyesha na hawana nguo, wananyeshewa na tuna support serikali.
najua inawaka? Ehe. Eh. Eh.
So wanafaa wapewe manguo kwa sababu wako ndani ya serikali, na ndio maana wakajitokeza wafanye nini?
Eh. Eh. Eh.
Waingie ndani ndani kabisa.
Eh. Ehe.
So recruitment yao inafaa ikuwe tofauti na ule mtu mwenye anasema one term.
Ah. Ehe.
Ni hivyo, tuko na swali lingine?
Na zile mikutano tunaona kando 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 kando,
Tumeanza bana, yani mtu ashasema.
Eh.
tutaanza kuangalia hizo mikutano za kando kando tujue shida ni gani.
Eh.
Nataka kila mtu afanye nini?
Mm.
Achaguliwe kwa njia ya ukweli.
Mm. Mm.
Na wakisema ati oh, watu ati wengine ni mfupi, wengine ni warefu, hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Mm.
Bunduki haijui urefu.
Urefu haijui bwana.
Bunduki haijui urefu.
Bora ni kufinya nini?
Bora ni kufinya trigger.
Bora uko na vidole ngapi?
Ni kufinya trigger.
Eh.
Top shotter.
Ukiwa na hizi
Eh.
Top shotter.
vidole unafinya kufinya.
Hiyo ndio gani?
Top shotter.
Hiyo ndio gani hiyo shota hiyo?
Unajua sisi ugota aje? Hebu kuja tuonyeshe.
Ni
Mm.
Mbili moja, mbili mbili moja.
mbili mbili, ngoja, mbili mbili moja, alafu nyambisha.
Top shotter.
Hiyo inamaanisha nini sasa?
Nyambisha.
Hiyo inamaanisha vijana wote wa Kayole
Nyambisha.
Eh.
wanajua kutumia hii.
Eh.
Tunataka tu uniform na tuingie kazi.
Kwani hii training mnaichapia wapi?
Tunaipigianga tu hapa kwa kiwanja.
Hapa.
Madagascar Republic.
Hii ni Gaza Republic. Hii ni Gaza Republic.
Madagascar Republic.
Eh.
Kazi mpewe.
Tupewe kazi.
Kwa hivyo tayari mko na ujuzi ya kutumia.
Sisi tuko na ujuzi ya kutumia bunduki.
Eh.
Tunataka tu tupewe bunduki.
Mm.
Sisi tuko na ujuzi.
Eh. Eh.
So ukiona top shota,
Ukiona top shotter,
Eh.
wewe jua ni tu tu tu.
unajua sisi ni watu wa cartel.
Eh.
Vybz Kartel.
Eh.
Top shotter, ghetto president, hadi teacher.
Eh. Eh.
Sisi hatutambui.
We, hapa ni kunoma sana, eh? Eh. Sasa ambia Ruto kitu bwana.
Mheshimiwa Ruto, tunasema hivi, wewe kama rais ambayo tunakupenda.
Ah, tunaona mazoezi imeanza.
Mazoezi imeanza.
Ehe.
Wasichana wanachukuliwa, wasichana hawajatolewa shati juu wako na matiti.
Oh. Wajatolewa shati joko na matiti. Oh.
Na wanaume? Mbona wanaume wanadiscriminatiwa?
Na ule wa kwanza ako na psych.
Na mvua inanyesha.
Eh.
Unajua
Mm.
Huyo mwisho ametoka, huyo mwisho ametoka.
si, mimi kama Ai, na wale wakimbii.
Oi, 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 oi.
Wowe.
Kwa kila kitu.
Hadi hao ni makurutu.
Hao wote ni makurutu, hata waendi.
Hadi hao wa mwisho.
Oi, watoto wa kimatajiri. Oi, oi.
Watoto wa matajiri wameshindwa kukimbia. Woi!
Lazima ni watu wako kwanza.
Mm? Watoto wa matajiri.
Watoto wa matajiri wameshindwa kukimbia.
Eh.
Wewe.
Ona, kimbia.
Huyu pati elimination bana.
Aya.
Wacha tuwaambie ukweli sasa.
Tumewaona vizuri.
Eh.
Ukweli ni kwamba
Mambo imeanza kuchemka.
Mulika pale kakangu, mulika pale,
Aya.
Eh.
hawezi hata kimbia.
Twende live.
Ndio huyo wa nyuma.
Mambo imeanza kuchemka. Mm?
Hawezi kimbia yule, ndio yule, ndio yule.
Na atakuwa afande.
Wewe huyo hawezi bana.
Na atakuwa ndio yule.
Huwezi toa maji kwa mwamba bana.
Umemuona kakangu, hawezi kimbia.
Umemwona yeye?
Eh?
Ndio yule hawezi kimbia, umemnasa yule.
Mm.
Hawezi kimbia. Angalia nasa kule wacha.
Wewe mbona hujachaguliwa na unaweza kimbia?
Mimi sina hiyo masomo vile unataka.
Pesa ndio huna ama ni masomo?
Ni masomo.
Si pesa.
Acha tuongee na Wakenya.
Eh, ongea na Wakenya.
Asante sana Wakenya.
Lakini niko na urefu ya kukua karau.
Leo tuko hapa Jacaranda.
Next.